Shiriki Idi pamoja watu mbalimbali Diamond Platnumz kwake. Nimebahatika kukutana na wazazi wake Uncle Shamte, Mama Dangote, tupige story mbili tatu nao. Bwana, heshima yako.
Asante, hali yako?
Nzuri tu. Kwanza hongereni sana.
Alhamdulillah.
Hiki kitu ambacho mmekifanya ni kitu ambacho kimegusa watu wengi sana.
Alhamdulillah, alhamdulillah.
Na kuna kipi cha kuzungumza hapo, kwa sababu tumeona watu wengi sana wamejitokeza hapa.
Sina kubwa la kuzungumza zaidi ya kumshukuru Mwenyezi Mungu. Inaitwa sadaka. Sadaka aliyepata kamepata, ndio Mwenyezi Mungu alichomwandikia apate. Sadaka huwezi kuizungumzia kwa lolote. Aliyetoa Mwenyezi Mungu ana fungu lake atampa, na aliyetoa ni Bwana Nasibu, na ni kawaida yake kutoa baada ya mwezi mtukufu Ramadhani. Inapokuja Idi huwa anatoa. Kawaida yake kutoa kwenye matukio mengi au bila hata matukio, lakini huu ni utaratibu ambao mimi nimemkuta nao na ninaufahamu. Naam.
Diamond Platnumz amekuwa mtu ambaye anaangaliwa sana, ni mtu ambaye yuko viral sana. Kwa upande wako wewe Uncle Shamte, unaweza ukazungumziaje? Maana kuna watu wengine wanasema kwamba oh, sijui sadaka itangazwe.
Kwani yeye katangaza? Yeye hakutangaza. Kuna kutangaza na kuwaelekeza watu. Kwa mfano akienda tu uwanja wa Taifa peke yake akakaa, nani atakayemfuata? Nani atajua kama yuko kule? Kawaelekeza watu Tandale. Atakayetafsiri kama kutangaza. Kwanza unavyoona hizi dini zetu wakati zinaanza hakukuwa na hivi vitu vyote, wala hata huko Instagram hazikuwepo. Kwa hiyo watu wasichanganye dini na vitu vingine. Huko ni kuipeleka dini kubaya. Alichokifanya yeye ametoa sadaka.
Mwambie Saidi akamwangalia, nitampigia huko anaojua.
Umeelewa? Yeah.
Na kuna watu wanasema kwamba Diamond Platnumz ana album inakuja. Wewe ni mtu wa karibu, unaweza ukatudokeza hapo kitu?
Ya kufa mtu naweza nikasema kwa lugha nyepesi. Ya kufa mtu.
Master,
Ya kufa mtu. Mastaa wa Afrika kamaliza.
tuambie bwana.
Yaani tuzungumzie mastaa wa huko Amerika na duniani kwingine. Ni ya kufa mtu. Wewe amini mimi kwamba nikwambia hii album ni ya kufa mtu, na kwanza hajawahi kutoa album kama hii, na hakuna Mwafrika ambaye atakayeweza kutoa album kama hiyo. Believe me. Tuombe Mwenyezi Mungu atupe pumzi, tuone kitakachotokea. Lakini ni kwa nyimbo nne tu nilizozisikia mimi na ninazozijua mimi. Au nadanganya mke wangu?
Si huyo hapo au danganyi Mungu.
Kwa hiyo kuna nyimbo kali sana.
Ni hatari.
Na hivi kuna skendo ambazo zina trend kwenye mitandao ya kijamii kuhusu Rayvanny kununua Lamborghini. Eti kuna ukweli wowote hapo?
Gari, ngoja kwanza, gari haiendeshwi chumbani. Wakati ukifika utaiona barabarani. Akiwa akasema kweli utaona, akiwa akadanganya utaona.
Alafu na hapa hapa tuko
Au sio?
Vipi kuhusu jet yetu?
Jeti ipi?
Maana kuna kwenye mtandao wa kijamii ilikuwa ina trend sana kwamba Diamond Platnumz kanunua jeti, sijui kuna ukweli wowote hapo?
Inatakiwa huko ulikoona wewe ndio useme. Sasa wewe hujai kumuona yeye mwenyewe kasema hicho kitu. Yaani sawa sawa mimi sasa hivi unione nimekaa nje ya kituo cha polisi, basi wewe unione mimi polisi.
au umekamatwa.
Labda nimekamatwa au nimeenda pale nimeenda kumshtaki mtu au nina vitu vyangu vya loss report nimeenda kuripoti whatever. Yeye wapi kasema kanunua ndege? Au watu wamemsemea?
Maana watu wanasema kwenye mitandao.
Wamemweka maneno. Atanunua kutokana na uwezo anao, na wakati ukifika atanunua. Kila kitu ni wakati, ndugu yangu.
Katika video nyingi za mitandao ya kijamii wakati Diamond yuko South Africa, alikuwa akionekana yuko na Zari the Boss Lady na watoto wake. Watu wengi wakawa wamezungumza kwamba Diamond na Zari mambo yamekwisha na soon tunatarajia kuona wakiwa pamoja Diamond na Zari. Unazungumziaje hiyo issue? Ni kweli?
Sio dhambi. Sio dhambi kwa wale wazazi wawili kama vile ulivyowaona wewe. Mwanetu sisi alikuwa kule kikazi na pale kuna familia yake, ana nyumba kainunua miaka mingi, kaenda kaongeza nyumba nyingine kanunua tena. Nafikiri watu wote wameona, ila kuamua kuropoka, mimi naropoka tu, umeelewa? Kwa hiyo akaenda pale kikazi, huwezi ukaingia Dar es Salaam afu na watoto usiende kutembelea watoto zako, hiyo itakuwa ni roho mbaya. Nasibu hajaumbwa hivyo, hajazaliwa hivyo, hana roho mbaya kumchukia mzazi mwenzie wala watoto wake ambao ni damu yake. Kwa hiyo kichokoko pale ni muungano wa wazazi, si dhambi. Hata ingekuwa wamerudiana kweli, kuna uzambi gani?
Kwa hiyo tutegemee ndoa au?
Swala la ndoa, si mwanaume yule hategemei kuolewa, lazima ataoa tu. Mshanifahamu? Iwe ataoa tu, iwe yule yule yule, yote mwisho wa siku ataoa, Mungu kama kamjalia kuoa.
Lakini hapo umezungumzia nyumba ambayo Diamond alinunua. Mwanzoni tuliona kwamba ile nyumba ambayo Diamond alinunua, Zari alikuwa akiishi na watoto wake pamoja, lakini baadaye ikaonekana amehama katika ile nyumba, ameondoka.
Wewe nyumba ulozaliwa ndio bado unaishi mpaka sasa hivi?
Vinahama vituo vya polisi ndugu yangu. Simuona hapa Oysterbay kitavunjwa muda si mrefu kinahama.
Sema simu kapigia simu kapigia picha nje.
Kuhama ni kitu cha kawaida.
Ndio mnachotaka kusema kachukua clip nje. Nyumba ile kapangisha.
Nyumba ina mpangaji, ile nyumba yake
We mpangaji utamruhusu mwenye nyumba aje ndani? Hata kama wewe ndio umempangisha mpangaji.
Mama, na ile nyumba ya Sinza ambayo inasemekana, maana
Utaiona ipo.
ipo, hata ukitaka tuongozane sasa vinakupitisha.
Ipo.
watu wanasema
Neno nyumba, kujua kuna vitu, umesikia?
Ipo.
Kitu ambacho naweza nikasema akakishindwa huyu bwana kwa kipindi hiki, labda kununua uhai au kupambana na Mwenyezi Mungu, kwa sababu hatujui Mungu kakupangia lipi.
Sio nyumba tu kwa sababu yaona mimi nimeposti clip kwenye nani kwenye story kuona.
Lakini sio nyumba. Nyumba sio vitu vya kuhoji. Labda hii nitoe kama rai kwa waandishi wote wa habari. Swala la kuhoji umiliki wa nyumba wa yule mtoto, sauni, ana nyumba nyingi mno. Yaani mno. Nikianza kukupekulia hapa tunamaliza betri.
Sisi tuseme asante sana kwa interview fupi, tunashukuru sana. Tuwatakie siku njema na Idi njema.
Idi Mubarak.
Nilikuwa nataka nionyesheni
52.
ndio 2018 alikuwa na nyumba 52.
2018. Nyumba 52. Japo zipo ambazo hazijakamilika ukaita kabisa kwamba hii nyumba sasa, yani hii nyumba natamba nayo, lakini ni nyumba ambayo ukipewa wewe utaishi, huenda akipewa hata bosi wako wewe ataishi, akipewa na mwingine huenda akaishi, hata hivyo hivyo.
Ndio. Ndio.
Ni nyumba, lakini nyumba ambazo naweza nikazisema hizi nyumba, yani kwamba naweza nikauza hapa 300, 400, 500 kali, hazipungui 30.
Nyumba kali. Ndio.
Alhamdulillah. Kwa hiyo 30 nyumba.
Nyumba 30,000. 30.
Naam. Sasa issue ya nyumba msije mkaichukulia big deal. Huyu kwenye masuala ya nyumba keshavuka, kama masuala ya gari unavyoona haya yote anapekusa, anaeleka magari ya Mwingereza na Marekani, hataki tena habari za Mjapani.
Ndio, ndio.
Umeelewa? Kwa hiyo kuhusu masuala hayo ni level nyingine. Sasa tuzungumzie masuala kama hayo, albamu yake inaweza ikatoboa kama Michael Jackson labda zilivyotoboa huko. Vitu kama hivyo ndio vitu vya kuanza kuvitafakari sisi, ndio vinatuumiza sisi kichwa.
Ndio, ndio.
Sio nyumba, sio gari.